Ah, Mulamwah amechoma bro.
Amefanyaje?
Mulamwah anafanya sisi mababy daddy tuonekane watu wabaya.
Hey, mbona Mulamwah na Ruth wameachana? Saizi yani mtu akikuacha mwanaume unadai mtu hadi meno. Saizi Ruth anawasalamia dhadha, nataka madhuluali.
Good morning. Good morning kabla tulale. Nimezurura hivi nikaona picha, nikaona post ya Mulamwah. Mimi hata sitaki kujua mambo mengi, nataka kuongea hii ya meno.
As women hapana. Hamtakuwa mnatuua, hamtakuwa mnatudhalilisha, hamtakuwa mnatuibisha, hamtakuwa you are putting our fucking naked outside there. What Mulamwah has done is totally wrong.
After kusikia story ya Mulamwah side na kusikia Ruth side, sasa nimeelewa mbona Mulamwah alireverse hiyo 5,000.
Unajua sitaki kucheka lakini hii imebidi imecheka. Yaani wewe unatetanga ati mliachana na mtu ati akakuitisha hudi yake. Huh?
Cheki, umebaia mtu wako katakundu jo. Na sasa mmekosana. Na unajua huyu mtu wako amevaa hiyo katakundu, anapelekwa kinywero kwa bazu mwingine. Mtoe teke, mtoe tir kwa choche, toa hiyo katakundu tarua, mwambie iwezi.
Hey, mbona Mulamwah na Ruth wameachana? Saizi yani mtu akikuacha mwanaume unadai mtu hadi meno. Saizi Ruth anawasalamia dhadha, nataka madhuluali. Ndio maana nawaambianga ladies, ukipenda mtu akwambia kuoa ama mdate, enda kwa relationship na pesa yako. Ingia kwa hiyo ndoa na investment yako. Ingia kwa hiyo ndoa na biashara yako. Hii story yenye unategemea mwanaume kila kitu. Mwanaume ndo anakufanyia waxing, yeye ndo pia anakuwekea hadi meno. Saizi unaona mtu ameachwa anadaiwa meno. Alikuwa na smile asubuhi, saizi anakaa ule mtu sahihi kusema. Ladies, tafadhali, ukitaka uheshimike kwa any relationship, be financial stable. Saizi hapa mtaanza kudaiwa manywele. Wanaume wataanza kuwadai masimu. Eh? Najua pia, lakini pia wanaume Mulamwah pia ametuangusha sisi kama wanaume jameni. Kitu tunapatia demo fai kudai jameni. Tafuta ingine bana.
Mulamwah! Ah, Mulamwah amechoma bro.
Amefanyaje?
Mulamwah anafanya sisi mababy daddy tuonekane watu wabaya.
Kwa nini?
Ah.
What is?
Bro, unakumbuka Mulamwah alikuwa na nani mwanzo kabla ya Ruth K?
Alikuwa na Sony.
Sony.
Ndio.
Toto fulani amazing sana. Mtoto kipotabo. Haya, ikakataa. Well and good.
Ndio.
Akatuambia na bestie Ruth K.
Besti besti chubi
Oh, bestie bestie wanaenda Kitale kunde pojo mbaazi. Oh, bestie bestie.
chubi.
Mtoto.
Ndio.
Ikawa akaanza kuishi.
Ndio.
Bwana, unajua Mulamwah anafanya nini saizi bro?
Anafanya nini?
Anamtumia Ruth K upkeep 5000.
Per month.
Sijui ni panini.
Per day.
Akishamtumia ana screenshot alafu ana reverse.
Ah! No bwana, it can never be. Never. Hapana. How?
Mulamwah anamtumia 5K, ana screenshot alafu ana reverse.
Mchezo wa town.
Pigo tena zaidi.
Hiyo jua alikuwa sijaijua hiyo.
Ah, bwanangu we.
Ah, baby mama wangu atapata tabu sana. Hiyo ni haki ya maisha hiyo.
E bwana, Ruth K akaandika kupitia mtandao wake wa IG at Ruth K.
Akasemaje? Ndio.
Sometimes silence is taken for granted. It's been barely 3 months since the breakup and I've faced disrespect in ways you wouldn't even imagine, in publicly and more worse in private. Asema I'm trying to heal, to gather myself emotionally, but it's draining. You send 5,000 and reverse it, then have the nerve to screenshot a photo I put so much effort into. The audacity is loud. Enough is enough. I take my respect back. One day I will tell my story.
Wow. Wow.
Wajua sisi bwana ni watu ambao tunapenda kuongea na tunaongea na kupatia mwenzake pia chansi ajitetee.
Hey.
Kijana wetu hawezi haribiwa jina.
Tunasikiza both sides.
Kaka Mulamwah, Mulamwah, oya. Ha, tujaribu tena. Amesikia kwamba jamaa ako redioni. Haizaribiwa jina na sisi tuko hapa.
Haipendezi.
Haifai. Mulamwah.
We
Mulamwah. Wanangu yani.
unapigiwa simu, unashika, alafu unaanza kupiga marimba. Unaanza kupiga marimba. Guys, unapigiwa simu, unashika, unawasha nduthi. Guys.
Ndugu zangu Waluya.
Kuna kitu imeniudhi, kuna kitu imeniudhi kwenye mtandao, na kama mwanaume lazima nizungumzie jambo hili. Mulamwah, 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 wakati ulipata demu yako, hata kama hakuwa na meno ukamweka, si vizuri kumwanika, kwa sababu hata yake kupata alikupata hukuwa na demu na akakusaidia wakati huo ulikuwa na hiyo haja ya kuwa na mwanamke. Lingine, unachukua aje nudes manzie, zile picha ulimpembeleza, yaani kitambo achukue hiyo video ama hiyo picha, yaani hiyo simu vile alipendua akapiga ile picha, alafu unatumia babake, unatumia relatives wake. Nimeona kwenye mtandao, I don't know how true it is, I don't know how true that is, but mbona ufanye hivyo? Why? Why do you have to do that? Was it necessary kutumia babake? Mulamwah, you must apologize to his father, to his sisters and brothers, to his relatives, and to all men. Because huyu dem kama alikutumia hizo mapichare na ukanyongare nazo, mbona basi uzitumie wazazi wake? Wakati ulitisha za nini? How can your current girlfriend trust you? Ama aje, demu yake ya current atamwamini aje? Atamwamini aje? Atakuamini aje? Hata yeye ataogopa kwamba utamuexpose. Utaweka hizo picha kwenye mtandao. Kwanza kusema kwamba ulimpata alikuwa sijui maskini, sijui alikuwa nini. Hata yeye wakati alikupata, maybe ndiye alifanya nyota yako ikang'aa. You know, for every successful man there's a woman behind. And that woman is the reason why you are successful. So, usizime nyota yako kwa kutaka kufurahisha watu ama ku crowd chase ama kufanya nini. Kwa sababu ukiachika, achika. Ukiachwa, tunasema achika. Kubali tu kuachwa. You can always move on. You can get a better lady than the current one you had. Also, she has gotten a better man than you because maybe she realized you know that man she should be with. That's why she decided to move on. You also move on. So to all men, tafadhali ukiachwa kubali umeachwa. Just move on. You can always start off and even get a better woman who can change your life. So to Mulamwah, you must apologize to your ex-wife, ex-girlfriend, be it. Kwa sababu watoi wake watapata picha za mama yao kwenye mtandao, hizo manudes, watafeel aje? Ati ulituma picha za mama yake ukaunite mavijana. Unajua anasema ati anatu unite, kuna hii imetu unite. Yaani alafu you gain what? You must apologize if it's true. Nimeona watu wanaongelea sijui kwa Telegram, sijui kwa wapi. If it's true, you must apologize to that lady. Just apologize to her. Because you don't have to shame someone. You don't have to put such photos you requested, ukapembeleza, ukapembeleza hadi akaenda akachukua video akakutumia. Even your current woman will fear sleeping with you when the lights are on. Atakwambia zima kwanza, sababu hata mimi zangu utachukua ukae na exhibit ya kunimaliza ile siku tutaachana. What do you stand to gain? To all men, manze ukiachwa kubali umeachwa. Just move on. Start over again. You can always pick up and make it in a new relationship. Maybe God had a plan. Huyo ndiye atakuwa si bibi yako, mwingine ndiye atakuja kuwa bibi. So Mulamwah, apologize to wanaume wote. We are going to call for an urgent men's conference meeting on 25th.
To discuss this issue. We must discuss it in a better way. Thank you. Have a good night.
Lakini Mulamwah jameni, yani hata kama jameni, hata kama inakuma aje, how do you share pics za kitambo za mpenzi wako wakati umemfanyia corrective surgery ya meno yake? Why?
Unashare picha za mapengo, imagine.
Yani Mulamwah, for heaven's sake, for heaven's sake Mulamwah.
Hata kama mtu umpendi. Sijafurahia.
Unajua vitu ukifanyia mtu kama umefanyia kwa mapendana, wakati mmeachana pia fresh tu.
Bwana eh.
Ina maana kwamba it's not meant to be bro. So kumharibia manake, mwanangu tu alikuwa na mapengo lakini we.
Ah, huo ni mwanya alafu jino moja ndio lilikuwa limetoka. Wajua pia mwache fitina bwana. Bili mia, wacha umbea. Huyo mtoto wa kike ana mwanya. Alafu ana pengo. So kuna jino moja ambalo limeshikana mwanya, alafu jino next after hilo la mwanya ni pengo.
Kaka, no matter how you correct it, pengo ni pengo. Maana hata kibogoyo akifa huacha pengo.
Good morning. Good morning kabla tulale. Nimezurura hivi nikaona picha, nikaona post ya Mulamwah. Mimi hata sitaki kujua mambo mengi, nataka kuongea hii ya meno. Ati unataka urudishiwe meno? Unataka huyo sasa akuache, unataka huyo anaitwa Ruthu. Unataka akuache, unamtaka kumwacha bila akiwa anasema ladha. Hata kama mmekosana acha aende tu na meno. Nimeona bwana mwanzo alikuwa anakaa panya, lakini sasa unataka kumwa. Good morning kabisa. Sasa ni nini mnataka huku online? Mnataka tena urudishiwe meno? Sasa itarudishwa uweke wapi na yako uko nayo? Mnamua.
As women hapana. Hamtakuwa mnatuua, hamtakuwa mnatudhalilisha, hamtakuwa mnatuibisha, hamtakuwa you are putting our fucking naked outside there. What Mulamwah has done is totally wrong. The same way nyinyi wanaume mkiuliwa with serikali, we always stand for you and fight for your right. Sisi pia it's high time say, Mulamwah, what you have done is Mulamwah. Do you know that is the mother to your son? In Luhya land, it's taboo for a son to see the naked of his own mother. Umetumia mpaka uchi of your ex-girlfriend to his father and the brother. Then you're like, eti, Junior Onyando. Unajisikia kweli? Do you have even wewe uko na mzazi kweli? Any company that is working Mulamwah, it's supposed to be stopped. What is doing is totally wrong. Sijui ni Odibet, whatever, is supposed to be stopped. That is the bullshit. Wanawake tuliwakosea nini? Ruth K alikukosea nini? It's okay. Sijui alipost kwa group, it's okay. Ungeenda kupost kwa group, but you posting all over, you want to prove a point. You don't have any point. Umekanyaga mtu wrong because Ruth K never cares. Hakujali mwaya. Ruth K hakujali. Mali ambako imefika uko 0, Ruth K ako 9. That girl was well prepared of you. Sasa umeenda kuonesha tuputupu yake babake ndio nini kifanyike? Babake haja muonanga tuputupu. Umeonyesha tuputupu ndugu yake, kipi cha maana? Haya, umeonyesha tuputupu, next utaonyesha nini? Reason like mwanaume, reason kama mwanaume bro, reason kama mwanaume. Ukitaka unikujie, reason kama mwanamke. It's high time we stop what Mulamwah is doing. Ulifanyia kwa Sonito, okay, unakuja kufanyia kwa, amekufanyia nini wewe? Wewe hata ni mwanaume kweli? Because it's like men are okay with what we are doing. What about these female? Mnatunyanyasa, mnaturep, mnatupiga, mnadhalilisha, mnatuaibisha. We are not talking, but this one is enough. How can you post tuputupu ya mwanamke mwenye ambao umeshika ulimi ukamnani? Huyu mtoto wako alitapikwa. Huyo sijui nini Onyando Junior alitapikwa. Was he vomit? Alitoka kwa hiyo kume yenye ambao umepost. Ochie tuo kulundu meru. Fala, nikujie.
After kusikia story ya Mulamwah side na kusikia Ruth side, sasa nimeelewa mbona Mulamwah alireverse hiyo 5,000. Ogopa! Hii ni noma si noma. Chai after chai. Wewe wewe.
Najua sitaki kucheka lakini hii imebidi imecheka. Yaani wewe unatetanga ati mliachana na mtu ati akakuitisha hudi yake. Huh? Kuna mwingine ameitishwa meno.
Na yeye ni nani na meno yake? Ngo, amerudi. Ui, amerudisha meno oye. Hey, mnapendananga na akina nani? Sasa huyu akikupea figo sasa. Hai, hai, watu wengine munakapitianga. Yaani nikiwaambia muachane na mambo ya mapenzi, mnaona mimi ni mjinga, si ndio? Utarudisha hata kidney. Hai.
Machaji na manyonyo, ukiamua kukua peti, kuwa peti kama Mulamwah, si ati nini. Go down. Cheki, umebaia mtu wako katakundu jo. Na sasa mmekosana, na unajua huyu mtu wako amevaa hiyo katakundu, anapelekwa kinywero kwa bazu mwingine. Mtoe teke, mtoe tir kwa choche, toa hiyo katakundu tarua, umwambie iwezi. Hii katakundu ilikuwa ya kunifurahisha mimi peke yangu. Unaona? Unajua Mulamwah aliamua kuweka huyo mtu wake meno, unaona? Saizi nakwambia huyu dema akismile huku hivi nje anafanya watu ambao. Sasa hii kitu ilikuwa inauma Mulamwah mbaya. Hata ukichunguza vizuri ndani utapata Mulamwah hadi alipeleka huu kwela akaikuwa nini haga jo. Bibi lingine wazimu. Utasikia tu kidogo ni aje nini ewe madam, leta haga yangu saa hii mali imefikia. Unaona? Mimi nakwambia buda ni no. Alafu hakuna kitu mbaya kama unaona kwela mwenyewe umemfanya yeye ni mrembo ako kwa mikono ya mtu mwingine. Hii kitu inaumanga majamaa. Hivyo majamaa wataka kusema wewe. Unaona? Sasa wewe jua hivi, mkileta mambo yenu kwetu sisi tutainterpret venye tunataka. Sitaki jua.